Kuna aina mbili ya vipato napenda kuambia watu. Kuna kipato ambacho ili upate pesa lazima ufanye kazi. Ndio hivyo, umalize chuo uajiriwe utapata kazi. Hiyo ni kipato namba 1.
Upande mwingine kuna wanafunzi wa vyuo wamepata, tumewafikia, wamepata elimu. Ni vizuri ukianza ukimfundisha mtoto, of course sasa hivi ndio ni ajenda yetu.
Ndo muda wake ya.
Mtoto akiwa mdogo akianza kujua elimu ya uwekezaji, huyu atakuwa atatoboa kwa urahisi sana.
Kujua namna ya uwekezaji.
Lakini ili uweze kuwa na financial security nzuri, kuyatawala mazingira yako vizuri, utakuwa utaweze mfumo ambao unaweza kukupa kipato uko umelala nyumbani. While you are sleeping at home, unakunywa waini wako, pesa inaingia. Naita passive income. Active income ni ile ambayo unapofanya kazi lazima uoneshe sura yako pale. Hiyo tunaita ni active income. Lakini passive income ni income ambayo utaweza mifumo kwa watu na makampuni, mataasisi mbalimbali, pesa yake inaingia kama haina maana kila siku afanye kazi apate pesa.